Nani sister?
Abe.
Nani samahani nakuomba basi mara moja. Ah, nani yani nilikuwa na shida, nani nilikuwa na
Ulikuwa unataka namba? Hamna shida, usiteseke sana, acha nikuandikie.
Nani umesikia?
Eh.
Yani sio namba tu peke yake, yani nilikuwa na shida nyingine yani.
Shida gani kakangu?
Nilikuwa natamani yani sababu nakuonaga mara nyingi, nilikuwa natamani yani tungepata sehemu tukae tutulie, kuna issue nataka kidogo tuongee yani.
Siku mimi mbona nipo hapa, nipo na muda, tuongee tu.
Ah, si yani sio hapa hapa yani tungetafuta sehemu tukae tuongee. Si umeona hapa? Naona kama watu wanapita pita sana yani tungetafuta sehemu tuongee tofauti na hapa yani.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi kakangu?
Mimi nakaa hapo juu hapo, yani mtaa wa pili tu hapo yani kwa juu juu kule kama unaelekea mlimani hivi.
Ah, basi hamna shida, twende tu huko huko kwako tukaongea.
Kwangu.
Eh, mi nipo, twende.
Sasa mimi yani kule ni mbali yani, kwa hiyo najaribu kupiga mahesabu naona kabisa mpaka nikufikishe kule nitakuwa nakuchosha yani haitakuwa vizuri yani, ndio maana nikawa na suggest huku huku yani.
Tunachukua tu boda tunaenda kaka, mbona kitu kirahisi tu hicho. Tunachukua tu boda tunaenda hapo.
Sasa umesikia yani boda sawa, lakini sema sasa mimi sijatembea na hela ya boda, sasa ni ndio shida yani.
Ah, nitalipia mimi ninayo hela ya boda. Nimuite boda.
Yaani umesikia yani boda boda ilikuwa shida sana yani issue ni kwa yani kule ni mbali yani tunaweza tukafika jioni yani sasa nikakuchelewesha usiku huko. Kwanza kukurudisha mpaka huko yani na mazingira yenyewe sasa hivi yalivyo yani haitakuwa sawa yani.
Wewe usijali kaka, mimi nipo yani nyumbani kwangu hata sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo nitaenda tu tutalala huko huko tutazungumza.
Umesikia? Yaani issue yani umesikia mimi pale kuna jamaa wangu nakaa naye yani kwa hiyo sasa ukisema ulale kule mimi nikimlaza nje haitakuwa vizuri yani ndio maana mimi nikawa mara nyingi na suggest tungetafuta siku tukae huku.
Pale hivi pale kwa Omari pale kuna guest. Kuna guest pale zipo, twende. Pale kuna guest, twende.
Tatizo ni kwamba mimi sijatembea na hela ya guest yani ndio shida yani.
Usijali, mimi hela nitalipia. Yani guest za pale nzuri kweli, alafu zina utulivu. Yani muda upo vizuri, tutakaa vizuri, tutaongea. Twende tu, nitalipia.
Imekuwa rahisi, huu sio mtego kweli?
Mtego? We kaka nawe, unaona mimi nakukutega? Yaani nikutege kisa nini sasa?
Yani basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nifike hapo chini nikachukue vocha basi alafu nakuja tuje kwa.
Au unataka kunikimbia wewe?
Ah, mimi ni mwanaume bwana, siwezi nikakukimbia. Yani afya dukani tu hapo dakika 3 4 nakuwa nimesharudi.
Unataka kunikimbia eh? Wewe unataka kunikimbia.
Ah, hamna sikukimbii.
Vocha. Mimi nakutumia vocha. Unataka vocha ya shilingi ngapi?
Umesikia sister? Yaani umesikia? Mimi bwana tungeenda lakini naona kama vile yani kama vile naumwa yani naona kama vile siko sawa yani. Mimi tufanye tu siku nyingine sijui.
Basi twende tu pale yani kabla hatujafika kwenye gesi pale hivi kuna duka la dawa, kwa tutapitia tu. Tutachukua dawa tunaenda kaka. Twende bwana.
Mbona kama nimejichanganya?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.